UKRAINE yaeleza wasiwasi wa kupoteza misaada ya magharibi kutokana na mzozo wa Gaza. Gazeti la The Financial Times limeandika kwamba mazingatio ya kimataifa kwa vita vya Gaza yamewatia wa Ukraine wasiwasi juu ya kupoteza msaada wa magharibi kwa nchi yao. Ripoti ya Financial Times imesema kuwa kwa kuzingatia mashambulizi duni ya kukabiliana na Russia na kutokuwepo ishara za kurudi nyuma Moscow, Ukraine inakabiliwa na vita vya muda mrefu ambavyo vitahitaji msaada usio na kifani na wa muda mrefu kutoka kwa washirika wake. Hata hivyo, vita vya Gaza vimekuwa suala kuu linalozusha itilafu katika bunge la Congress la Marekani na vimepanua mapengo katika uungaji mkono wa AU kwa Kiev. Financial Times imeendelea kuandika kuwa katika mkutano wa kawaida wa mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya uliofanyika Jumatatu, Ukraine haikuwa ajenda kuu ya mazungumzo, hii ikiwa ni kwa mara ya kwanza tangu Februari 2022. Ajenda kuu ya mkutano huo ni suala la wakimbizi katika mapigano yanayoendelea baina ya Palestina na utawala ghasibu wa Israeli. Alhamisi iliyopita, Rais wa Marekani Joe Biden aliliomba bunge la Congress kuidhinisha kifurushi kipya cha msaada kwa ajili ya Ukraine na utawala wa Kizayuni wa Israeli, lakini ombi la Biden halikuwa na athari kubwa katika kutuliza wasiwasi wa Ukraine. Kwingineko ni kwamba Russia imeomba kuitishwa tena kikao cha Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kujadili vita vya Gaza na sio Ukraine. Dmitry Polyanskiy, naibu mwakilishi mkuu wa Russia katika Umoja Mataifa, amesema Moscow inapanga kuitisha kikao kingine cha Baraza la Usalama kujadili hali ya kibinadamu huko Gaza. Afisa huyo wa Russia amesisitiza kuwa kama ambavyo uzoefu umeonyesha, hakuna mtu anayeweza kufanya jambo hili isipokuwa sisi. Wiki iliyopita Russia iliandaa rasimu ya azimio katika Baraza la Usalama na kutoa wito wa kusitishwa mapigano mara moja katika ukanda wa Gaza. Rasimu hiyo ilipingwa na nchi nyingi za Magharibi. Balozi wa Russia katika Umoja Mataifa Vasily Nebenzia amesema baada ya kukataliwa rasimu hiyo kwamba hii leo dunia nzima ilikuwa ikisubiri kwa hamu Baraza la Usalama kuchukua hatua za kukomesha umwagaji damu, lakini wajumbe wa nchi za Magharibi wamekanyaga matarajio hayo ya msingi. Linda Thomas Greenfield, balozi wa Marekani katika Umoja Mataifa, amedai kuwa sababu ya kutopitisha rasimu hiyo ni kwamba haikulaani harakati ya Hamas. Siku ya Jumapili asubuhi, ujumbe wa Marekani ulisambaza rasimu katika Baraza la Usalama ambayo licha ya kulaani harakati ya Hamas haikujumuisha usitishaji vita wowote katika ukanda wa Gaza. Katika rasimu hiyo, Marekani imetambua mashambulizi ya kikatili ya utawala wa ghasibu wa Israeli katika ukanda wa Gaza kuwa ni halali na kutaka mateka wa vita wa Israeli wanaoshikiliwa na Hamas waachiliwe huru. Marekani inayoendelea kuukingia kifua utawala wa Kizayuni wa Israeli hata katika majukwaa muhimu ya kimataifa imependekeza rasimu hiyo iliyo dhidi ya binadamu, huku ikiwa imezuia kupitishwa kwa rasimu ya azimio lililopendekezwa na Russia na Brazil inayolazimisha utawala wa Kizayuni unaoua watoto kukomesha mashambulizi dhidi ya Gaza. Sasa kabla sija kupeleka kwa kina huko kile kinachoendelea katika vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, kwingineko nikwambie, Umoja wa Mataifa unasema Israeli inapaswa kujiepusha na matumizi ya silaha zenye athari kubwa. Kamishna mkuu wa haki za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk amesema Israeli lazima ijizuie kutumia silaha za milipuko zenye athari kubwa katika maeneo ya makazi ya raia. Kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa ameeleza kuwa hali katika mji wa Gaza ni ya maafa kutokana na ukosefu wa maji, umeme, dawa na chakula, na ametoa wito kwa kusitishwa mapigano katika mji huo. Volker Turk pia ametaja hatua ya Israeli ya kuwazuia raia wa Gaza kupata bidhaa na huduma kuwa ni ukiukwaji wa sheria za kimataifa. Ndege za kivita za Israeli Jumapili na Jumatatu ziliendelea kushambulia hospitali, taasisi na makazi ya raia wa Kipalestina wa ukanda wa Gaza kwa siku ya 17 mtawalia. Hata hivyo, jeshi la utawala huo kwa sasa halijaweza kuingia Gaza kupitia nchi kavu. Siku chache zilizopita, viongozi wa mapambano ya ukombozi wa Palestina walitangaza kuwa Gaza itakuwa kaburi la umati kwa wanajeshi wa utawala ghasibu wa Israeli iwapo watajaribu kuingia eneo hilo kupitia nchi kavu. Takwimu za karibuni zinaonyesha kuwa idadi ya mashahidi wa mashambulizi ya utawala wa Kizayuni wa Israeli huko Gaza katika siku 17 zilizopita ni 5877 na waliojeruhiwa ni 15,273. Kwingineko, tutazame uungaji mkono wa China kwa matakwa ya nchi za Kiislamu kuhusu Palestina, matarajio na matumaini. Waziri wa mambo ya nje wa China ametangaza uungaji mkono wa nchi hiyo kwa matakwa halali ya nchi za Kiarabu na Kiislamu kuhusiana na suala la Palestina. Wang Yi ameeleza msimamo huo wa Beijing katika mazungumzo ya simu na mwenzake wa Malaysia Zambry Abdul Kadir kuhusiana na jinai zinazofanywa na utawala ghasibu wa Kizayuni dhidi ya wananchi madhulumu wa Palestina. Bila shaka katika hali ya hivi sasa ambapo nchi zote za Magharibi hususan Marekani zinaunga mkono jinai za Wazayuni huko Gaza na zimezuia usitishaji vita, uungaji mkono wa China kama mjumbe wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kwa misimamo ya nchi za Kiislamu dhidi ya jinai za Israeli huko Gaza una umuhimu mkubwa. Abbas Fayaz, mtaalamu wa masuala ya kisiasa, anasema kuhusiana na suala hilo kuwa katika miaka ya hivi karibuni China imeimarisha zaidi siasa zake za kuwaunga mkono wa Palestina dhidi ya Wazayuni. Hamu ya China ya kuimarisha uhusiano na nchi za Kiislamu za Mashariki ya Kati imekuwa na manufaa kwa nchi hiyo. Kwa hivyo, nchi za Kiislamu nazo zina matarajio makubwa kutoka kwa Beijing kwa ajili ya kuunga mkono misimamo yao dhidi ya mashambulizi ya Wazayuni huko Gaza. Ukweli wa mambo ni kuwa kufikia sasa China, kwa kuzingatia uwezo na ushawishi wake duniani, haikuchukua hatua muhimu katika kukomesha mauaji halaiki ya wakazi wa Gaza. China kuunga mkono misimamo ya nchi za Kiislamu ni swala muhimu, lakini wakati huo huo nchi hizo pia zinatarajia China kuchukua msimamo madhubuti na wa kivitendo zaidi. Kwa mujibu wa nafasi iliyonayo katika Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kama mwanachama wa kudumu katika kukomesha jinai za Wazayuni huko Gaza. Hii ni kwa sababu lililo na umuhimu kwa watu wa Gaza kwa sasa hivi ni kupata misaada ya dharura ya kibinadamu na kukomeshwa jinai za Wazayuni dhidi yao, na sio nara na taarifa tupu za kisiasa. Kwa msingi huo, watu wa Gaza wanaitaka China kuchukua misimamo madhubuti zaidi na ya kiubunifu kwa ajili ya kuzuia Marekani kuendelea kuunga mkono kijeshi na kifedha utawala ghasibu wa Israeli dhidi ya watu wa Gaza. Kuhusiana na hilo, wataalamu wa masuala ya kimataifa wanasema kuwa hii ni fursa nzuri sana kwa China kujitokeza na kuchangia katika juhudi za kubuni mfumo wa kimataifa ambao ni adilifu zaidi na utakaohudumia mataifa yote kwa usawa bila kuyakandamiza mengine, jambo ambalo pia limekuwa likizungumziwa mara kwa mara na Rais Xi Jinping wa China mwenyewe. Hii ina maana kuwa China kujificha nyuma ya nchi za Kiislamu hakutoshi, bali inatakiwa kujitokeza wazi katika uwanja wa kimataifa na kutaka udilifu ufanyike kwa mataifa yote na kuzuia utumiaji mabavu dhidi ya nchi zisizo na nguvu kubwa, na hasa kuhusiana na taifa linalodhulumiwa la Palestina. China ina uwezo mkubwa wa kutumia ushawishi wake katika taasisi, jumuiya na mashirika mbalimbali ya kimataifa ikiwemo BRICS katika kusambaratisha mfumo wa kidhalimu wa nchi za Magharibi na hasa Marekani katika ngazi za kimataifa. Kwa vyovyote vile, matamshi ya karibuni ya waziri wa mambo ya nje wa China kwamba nchi hiyo inapinga vikali kila aina ya mashambulio ya kijeshi yanayokwenda kinyume na sheria za kimataifa kwa kuwalenga watu wasio na hatia huko Gaza ni msimamo jumla ambao licha kuwa ni muhimu katika mazingira ya sasa, lakini hautoshi kukomesha mateso na machungu ya watu wa Palestina katika kipindi hiki. China ambayo ni mwanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa inapaswa kutumia nafasi yake hiyo kukomesha jinai za Wazayuni dhidi ya watu wa Gaza, na bila shaka nchi za Kiislamu nazo zinaweza kuwa na mchango muhimu katika kuunga mkono hatua kama hiyo ya China. Kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na Wizara ya Afya ya Palestina katika siku ya 16 mashambulio ya kikatili ya Wazayuni dhidi ya Wapalestina wasio na hatia, Wapalestina 4741 walikuwa wameuawa shahidi na waliojeruhiwa walikuwa ni 4245, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto. Na bila shaka idadi hiyo inaendelea kuongezeka kila uchwao. China ikiwa nguvu kubwa ya Mashariki inapaswa kuonyesha na kuthibitisha kivitendo kuwa ni nchi iliyo na uwezo wa kuleta mabadiliko katika matukio ya Gaza na hivyo kumaliza jinai za Wazayuni katika jela hiyo kubwa zaidi ya wazi duniani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile nikwambie juu ya mashinikizo ya nchi za Magharibi dhidi ya wanamichezo wanaoliunga mkono taifa la Palestina dhidi ya jinai za utawala kizayuni wa Israeli yanazidi kuongezeka. Wa Magharibi ambao daima wanadai kuwa siasa hazipaswi kuingizwa kwenye michezo wamewageukia wanamichezo wanaopinga ukatili na mauaji ya Israeli huko Gaza kwa njia mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kutishia kuwaua wanamichezo hao baada ya kuonyesha huruma na mshikamano wao na watu wanaouawa kinyama wa Palestina. Kwa mujibu wa shirika la habari la Tasnim, Karim Benzema, mchezaji kandanda wa Ufaransa, timu ya Al Ittihad ya Saudi Arabia, ni miongoni mwa wale ambao wamekuwa wakilengwa na mashambulizi yasiyo na kifani ya Magharibi wanaounga mkono utawala wa kizayuni wa Israeli kwa sababu ya uungaji mkono wake kwa watu wanaodhulumiwa wa Palestina.
Seneta wa Ufaransa Valerie Boyer ametaka mwanamichezo huyo mashuhuri apokonywe tuzo ya Ballon d'Or na uraia wa Ufaransa kwa sababu tu ya kupinga mauaji ya Israeli dhidi ya watu wa Palestina. Kwa upande mwingine, mmoja wa wawakilishi wa bunge la Ujerumani ametoa wito wa kufukuzwa kwa Noussair Mazraoui, nyota wa soka wa Morocco na mchezaji wa timu ya Bayern Munich ya Ujerumani, katika klabu hiyo na Ujerumani kwa ujumla. Wito huu umetolewa baada ya Mazraoui kulitakia ushindi taifa la Palestina dhidi ya utawala unaoua watoto wa Israeli, dhidi ya utawala unaouawa watoto wa Israeli. Gazeti la Bild la Ujerumani pia limedai kuwa Noussair anaunga mkono ugaidi baada ya kuwatetea raia wa Gaza wanaouawa na Israeli. Youcef Atal, mwanasoka maarufu kutoka Algeria na mchezaji wa klabu ya Nice nchini Ufaransa, pia anaandamwa na wanasiasa wa nchi hiyo baada ya kuukosoa utawala haramu wa Israeli. Mwanasiasa Eric Ciotti wa Ufaransa amewataka wanasiasa wenzake kuchukua hatua dhidi ya Atal kwa kukosoa mauaji yanayoendelea kufanywa na Israeli dhidi ya raia wa Gaza. Anwar El Ghazi, mcheza soka Muholanzi mwenye asili ya Morocco, mkataba wake na klabu ya Mainz ya Ujerumani umevunjwa baada ya mashabiki wa klabu hiyo kumshambulia kwa kuwaunga mkono watu wa Gaza. Umoja wa Ulaya pia umeondoa picha ya mwogeleaji wa Misri Abdelrahman Samei kwenye kurasa rasmi za umoja huo kwa kuwa na misimamo ya kuwatetea watu wa Palestina dhidi ya ukatili wa Israeli. Samei pia amethibitisha kwamba ametishiwa kuuawa kwa sababu ya kuwaunga mkono watu wa Palestina. Mesut Ozil, nyota wa zamani wa timu ya taifa ya Ujerumani na klabu ya Arsenal na Real Madrid, anaandamwa vikali baada ya kuchapisha ujumbe kwenye mitandao ya kijamii ukiwa na bendera za Uturuki na Palestina. Je, hili linaloendelea ni sawa? Uhuru wa kuzungumza uko wapi? Kwa nini Afrika wanataka uendelee? Hili la kutafakari sana. Na hii ndio ujue dunia inapoelekea. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Shukrani kwa Paris Today. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.